Mke wangu, kuna kitu chochote kizuri ambacho ungependezwa kula siku ya leo? Kwa sababu kabla tujaenda nyumbani, naweza nikakupitisha ukapata hicho kitu unachokitaka, moyo wako ukawa na furaha, alafu kisha tukaenda nyumbani. Unajua Claudia, nimefurahi sana daktari alivyosema kwamba mimba inaendelea vizuri, kwa sababu inanionyesha ni namna gani ambavyo unavyoitunza vizuri, unavyotamani mtoto wetu aweze kuzaliwa, na hicho ni kitu kizuri kwangu. Mke wangu, hebu niambie.
Dadi, mi naona nimechoka. Nataka tu niende nyumbani nikapumzike. Mbona nyumbani pia kipo chakula kizuri? Utaongeza tu matunda labda. Jioni wakati umetoka kazini, ukipita huko ukikutana nayo, utaongeza na kuleta. Mimi sina shida kabisa. Unafikiri sasa hivi tuna shida mimi na Paula? Hakuna kitu kama hicho. Tuko vizuri. Kwa hiyo chochote ninachotaka kula, unafikiri sasa hivi hata nakula sana basi. Naangalia tu nakula vile vya muhimu ili mtoto wetu aweze kukua vizuri.
Nimekuelewa mke wangu, wala hata usipate shida. Kwa kweli hata mimi namuona Paula kwa sasa amebadilika, anakufanyia vile ambavyo nilikuwa nataka, kwa sababu kiburi na jeuri havijengi. Sasa nataka nilete mfanyakazi, alafu yeye atakuja pale ofisini na nitampatia kazi hata ya kupanga mafaili, kufuta mafaili, kwa sababu hataki kusoma, kichwa chake ni kizito na ameshapitia huko mtaani, hawezi tena kusoma. Nitampatia kazi hiyo.
Dadi, kwa nini usingemsisitiza akasoma kitu chochote ambacho kitamsaidia katika maisha? Kwa sababu kazi kama hizo, leo upo baba yake, kesho haupo. Ni nani ambaye atakayekuwa anamsaidia? Ina maana ukimpa kitu ambacho kitamsaidia na kumfaa katika maisha yake yote, itakuwa ni jambo jema, itakuwa ni kitu kizuri. Kwa sababu unamwona huyu Paula mwenyewe ni kama yeye mwenyewe hataki kujifikiria. Kwa nini hataki kusoma? Itabidi niongee naye. Chochote kile, sio lazima aende kama wanavyosoma wengine. Anaweza akatafuta kitu chake anachokipenda yeye mwenyewe.
Hivi mke wangu, unafikiri yule Paula anawaza hicho unachokiwaza wewe? Hicho ni wewe unakiwaza. Yeye anaona tayari baba ameshakuwa na kila kitu, maisha yatakuwa ni marahisi, mimi nitakuwa nashuka kimseleleko. Ndicho anachokiwaza. Hicho unacho wewe katika kichwa chako, na mimi nampa kile ambacho anachokiwaza, kwa sababu nimejitahidi kuongea naye, lakini anaonekana ni mtu ambaye hawazi vizuri.
Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu we kijana? Aliyekuambia ufike hapa ni nani? Eti we kibaka? Unafikiri unaweza kuja nyumbani kwa watu na kuondoka tu hivyo? Sikiliza nikwambie, kama unamtaka kibaka mwenzako, mtapigana simu huko na kuondoka, sio hapa nyumbani kwangu. Najua kabisa mahusiano yenu mimi siyakubali hata kidogo. Kama mama wa Rayu, mnakaa mnafanya tu upumbavu. Unataka mwanangu aje auawe? Eti we kibaka, huna kazi za muhimu za kuweza kutafuta mpaka uweze kuiba.
Mama samahani, nimekuja kumfuata Rayu. Kiukweli mama, hizo kazi mimi nimeshaziacha kitambo na nimekubali kurudi kama kijana wa heshima na kijana ambaye ni mstaarabu na mtulivu kabisa. Ni kweli nimekuwa nikifanya matukio mengi sana ya wizi, lakini mama, kwa sasa hiyo kazi nimeona ni kazi mbaya sana, hainifai kabisa mimi kuweza kuifanya. Mama, nipe nafasi na binti yako, utaona namna gani nitakavyokufurahisha mama.
We, hebu koma wewe. Kuna mwizi ambaye anaweza akaacha tu hivyo? Sikiliza nikwambie, kama unafikiri utakuja kunidanganya mimi machoni mwangu, kijana, nikwambie unacheza na moto. Tena huyu wewe na huyu Rayu hamna akili timamu. Nakwambia tena, sitaki kukuona nyumbani kwangu hata mara moja. Hapa ni nyumbani kwangu, sio nyumbani kwa Rayu. Mimi sijali ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yenu, lakini sitaki kukuona hapa.
Mama, unafikiri kwamba sie tunapendaga kuiba? Basi mama, ni hali ngumu tu ya maisha. Na mama, wala hata usijali, hakuna kitu chako chochote kitakachopotea. Najua unaogopa labda naweza nikaondoka na sufuria, sahani, vijiko, vikombe. Hapana, mimi sina tabia hizo mama, najitahidi kubadilika. Nipeni nafasi niweze kubadilika, msinifanyie hivyo, sio vizuri hata kidogo. Nashindwa namna ya kuweza kujibadilisha iwapo watu wa jamii yangu wananikataa waziwazi.
Eti unataka nikubebe mgongoni eh?
Sikiliza nikwambie, sio kwamba tunakukataa. Tabia zako unazijua we mwenyewe. Siku kweli ukiacha hiyo biashara ya wizi, ukaja ukaniambia hata kama uko na rayu, mama naomba nisaidie, nitakusaidia japo upate 200 300 za kula katika kale kakibanda kangu kadogo. Hiyo kazi unayoifanya wewe kijana mdogo, unakuja kuchomwa moto na kuuawa ukiwa kijana mdogo. Huoni hata, yani huoni kwamba unawakosea wazazi wako? Huoni kabisa hilo? Yaani mtoto amezaliwa na mzazi kambeba tumboni miezi 9 ili aje awe mwizi. Badilika we kijana. Wifi, sikujua kama uko hapa wifi yangu. Habari ya kwako? Unaendeleaje? Shikamoo.
Marahaba. Na wewe huachi kuuliza. Hukujua kama ulijua niko wapi? Juu ya mabati.
Wifi, kwani nini kinaendelea wifi yangu kila wakati? Mbona unakuwa hivyo kila wakati wifi? Mi nimekuja tu kuwasalimia kwa mema. Nimekaa chuoni huko nikasema ngoja kwanza nije niwasalimie, niwajulie hali. Kwani bado kakaangu bado anakusumbua? Kwa sababu unajua mimi naweza kuongea naye. Ni nini kinachoendelea? Kwa nini kila wakati unakuwa na hasira? Wifi, utazeeka mapema. We bado mama mdogo kabisa. Ni nini shida?
Sasa unataka kujifanya umjui kaka yako, wakati umalaya wote anaofanya lazima akwambie. Wanawake wote anaopata wewe ndo wa kwanza kuanza kukwambia. Sasa hivi unataka kujidai kwamba umjui kaka yako. Sikiliza nikwambie, mimi sitochezoa chezoa michezo ya ajabu na sitoruhusu mtu yoyote aweze kunichezea michezo ya ajabu. Unajua nyinyi mnataka kucheza na akili yangu, sio wewe, sio kaka yako. Umekuja umesalimia, sisi ni wazima, tuko wazima kabisa, lakini tatizo ni huyo kaka yako, na najua nyinyi huwa mnashirikishana mambo yenu.
Wifi, hicho unachokisema unanikosea wifi. Kaka yangu huwa ananishirikisha mambo, ni kweli, lakini ni mambo ya maendeleo anayotaka kuyafanya ama anayopanga kuyafanya. Najua yawezekana Gracious anaweza kawa anakaa nje, labda anafanya 1 2 3, lakini nyinyi ndo watu wa kuyazungumza hayo mambo. Sasa mimi naingiaje katika ugomvi wa kaka yangu? Wifi, unanihukumu tu bure.
Wacha unafiki, potelea pote. Unajidai kama vile hujui nini kinachoendelea wakati umeshajua huko, na ndio maana umekuja hapa. Sikiliza nikwambie wewe Amelina, soma masomo yako. Kama unaungana na kaka yako, ungana ukiwa kwenye masomo yako, sio unakuja hapa nyumbani kwangu kuniletea unafiki. Wifi, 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 wifi. Hata mimi nina wifi yangu, cha kunisumbua. Na chochote unachotaka kufanya, jiko liko pale, kila kitu kiko, utaenda utapika. Usinipigie kelele hapa mimi.
Irene, wifi yangu, acha kugombana mwenyewe. Huyo Gracious anakuogopa tu, jinsi ambavyo akija nyumbani anavyogombezwa, unavyoongea, una nini. Lakini sidhani kama Gracious ni mtu wa kuhangaika namna hiyo. Punguza hasira, punguza ukali. Mbona mumeo atakaa tu nyumbani? Aya, ngoja nikuache na hasira zako, mimi nikaangalie chakula niondoke zangu.
Hiyo ndo kazi pekee unayoweza na umbea. Kitu kingine ni kipi unachoweza? Sitaki kumuona yule mwanamke hapa. Umemleta mwanamke wako hapa nyumbani alafu unataka kuniambia nini? Eti Damian, unanifanya mimi kama ni mtoto mjinga vile, nisiyekuwa na akili timamu. Kale kama mwanamke tena kanaweza kuniita mimi ni mwanaume. Sikiliza nikwambie, Damian, nimekuwa nikikuvumilia kwa upumbavu kwa wakati mwingi sana. Umeshaoa wake watatu, wanatosha mwenyekiti. Siwezi kuruhusu mtu mwingine akaweza kuingia katika hii familia. Unaleta tu matatizo. Tunalima tunalima na sie. Sasa nikuulize wewe, mke wangu, nataka kulipangia serikali kitu cha kufanya. Sasa yule si amekamatwa? Ameingiaje katika kijiji cha watu bila kujitambulisha? Tena amekuja kwa mambo ya kishirikina. Mwache akae pale katika kile kitengo cha kufungwa, ni sawasawa na mfungwa aliye huru. Wewe mke wangu, unataka nimwachie aende wapi? Eh? Unaona mimi naweza kutembea na mganga wa kienyeji? Nimekaa hapa kwa muda gani? Kuna watoto wadogo wangapi ningeweza hata kwenda kuwaomba niweze kuwaoa? Ni huyu mganga wa kienyeji.
Usije ukaniambia kwamba una mpango mwingine wa kuoa mtu mwingine.
Sisi wenyewe hapa nyumbani chakula kinatupiga chenga, tunalima na kulima, yaani tumeshalima mpaka migongo yenyewe inawaka moto. Sasa hivi mimi nataka niishi kama malkia. Umenisikia vizuri we Damian? Wewe ni mume wangu, mimi ndo mke wa kwanza, lakini ukaniletea na wa pili na watatu, na unajua kabisa zaidi kwamba dini yetu hairuhusu hayo mambo, lakini sikutia neno kwa huyu. Nakwambia nitakung'oa hayo mandevu na masikio, tuone mwanaume atakuwa ni nani. Unajua hapa unaongea na mwenyekiti wa kijiji, kijiji kizima hiki, rais wake unaongea naye, halafu unanigombeza, unanitishia, yani unamtishia mwenyekiti wa kijiji, unaitishia serikali kwa maana yake. Unajua, sikiliza nikwambie Mikachia, kama umeshindwa kukaa katika familia yangu, umeshindwa kukaa katika nyumba yangu, ni bora ukaondoka ukatafuta mahali pa kwenda. Kama na uzee huu kuna mtu ambaye atakaye kupokea. Wacha kusimama kama mwanaume hapa nyumbani kwangu. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji. Watu kwanza wakiona mwenyekiti wa kijiji amekaliwa na mke wake, nafikiri nitaweza kuwaongoza? Silete ujinga hapa. Nasema hunijui vizuri, hunijui vizuri hata kidogo. Endelea kufanya hayo unayoyafanya, alafu utaona Mikachia atafanya kitu gani. Na huyo mwanamke nisipombandua iko kichwa chake, utaniambia. Yaani unapiga kidari, unapiga kidari kweli mbele ya mume wako. Wanawake wa siku hizi. Tami mpenzi wangu, najua mama yangu anakupa wakati mgumu, lakini ngoja nikwambie, tayari nimeshazungumza na mama na nimeonyesha msimamo wangu kwamba mimi ninayetaka kuwa naye katika maisha yangu ni wewe. Kwa hiyo usijali kwa chochote. Naelewa kwamba unapitia changamoto za hapa na pale na vitu vingine umekuwa ukinificha, naelewa hilo, lakini nataka nikwambie kwamba inabidi tuvumilie, hiki kipindi kitapita tu.
Nakuelewa mpenzi, lakini kiukweli mama yako ananipa changamoto kubwa sana. Sijui ni kwa nini ananichukia. Sikupenda kuolewa na kuachika. Unajua haya mambo yapo. Ni bora nilitoka katika mahusiano na yule mume wangu, kwa sababu mmoja wetu labda angeweza kufa. Hebu amfikirie, labda ingekuwa ni mtoto wake ameolewa, anapitia changamoto zile zote, angeweza kumwacha akabaki? Ama kwa sababu ni mimi?
Tami, hilo sio kosa lako, ni kosa la mama yangu. Iwapo angevaa viatu vyako hata kidogo, hata yeye mwenyewe sidhani kama angeweza kuvumilia, kwa sababu nakumbuka yeye na baba yangu akiwa anagombana sana, lakini hakuweza hata siku moja kuweza kukaa pale wakati baba yangu akiwa anagombana. Mama yangu alirudi nyumbani baada ya baba yangu mzazi kuweza kufariki, ndipo alirudi nyumbani. Sasa nashangaa yeye anasahau kule alipopita, anataka tena ampitishe mtu mwingine.
Wakati mwingine kwa kweli nimefikiria labda mimi sio mtu sahihi katika maisha yako. Unajua, unaweza ukapambana, lakini kumbe mzazi anaona mbali zaidi. Aaron, hebu kaa zungumza na mama yako. Ni nini hicho kibaya anachokiona katika maisha yangu? Na usisite kuniambia. Wewe niambie tu, nitalipokea vizuri kabisa na nitajua namna gani ya kuweza kulifanyia kazi, lakini asinihukumu.
Naamini leo utakuwa umeniletea jibu kwamba ni lini natakiwa nionane na wazazi wako, kwa sababu hicho ndo kitu pekee ambacho ninachokitaka. Unajua Blessing, mimi sitaki kuwa kama wanaume wengine. Mimi nataka niwe ni mwanaume wa muhimu katika maisha yako. Najua kabisa huniamini kama Sergio naweza nikafanya kitu kama hicho, lakini ndani ya moyo wangu tayari nimeshaamua kwamba nataka wewe uweze kuyamiliki maisha yangu na hakuna kitu ambacho kitakachobadilika.
Mpenzi, ni kweli nimezungumza na mama yangu wa kambo ambaye amenilea, lakini nitataka ukutane naye. Ni mtu mzuri, ni mtu ambaye amekuwa akitushauri sana mimi pamoja na mdogo wangu. Kwa hiyo utakapokutana naye utafahamu vitu vingi sana kumuhusu yeye na pia kunihusu mimi. Kwa sasa sitaki ukutane na baba kwa sababu sitaki kuwa muongo. Nataka nijue tutafika mpaka wapi.
Ni sawa, hata huyo mama yako ambaye unaishi naye Itakuwa ni hatua ya kwanza. Nitakuwa sio mbaya sana mimi kuweza kukutana naye. Nataka nikutane naye nimweleze nia dhahiri ambayo niko nayo ndani ya moyo wangu kwamba mimi nataka niweze kuishi na wewe pindi utakapomaliza hayo masomo yako mengine ambayo unataka kuyaanza. Blessing, tafadhali, najua tuko wanaume wengi sana na wewe ni mrembo, usije ukakaa ukadanganyika na ukanisahau Sergio ukaenda kwa mwingine.
Sergio, mimi siwezi kwenda kwa mwingine. Tayari nimeshakupenda. Na mimi naamini mpaka umetaka kuwaona wazazi wangu, wewe ni mtu mwema kwangu. Ina maana ungetaka kufanya kitu kibaya, sidhani kama ungeweza kuja kuiona familia yangu. Sergio, mimi nakuamini. Usivunje imani yangu. Usije ukanifanyia vituko, kwa sababu sitoweza kuweza kuvibeba. Unanijua, moyo wangu mimi ni mteke. Marlene, vipi? Unaendeleaje? Naendelea vizuri Sharon. Vipi? Mbona umekuja kama vile mtu mwenye matatizo mengi sana? Na una kitu ambacho kinakuumiza. Ni kitu gani hicho ambacho kinakuumiza namna hiyo mpaka unakuwa hivyo? Unajua mimi nakujua vizuri. Kwa hiyo naona kabisa hauna furaha. Kuna kitu kinakusumbua katika akili yako. Unaweza tu ukaniambia, nikajua ni nini hicho kinachokusumbua. Marlene, ndo maana nimekuja ili niweze kukuona. Ni kweli kuna kitu ambacho kinanisumbua katika akili yangu. Ni Babu Machacha. Babu Machacha kafanya nini tena jamani? Anataka tuende kumuona. Nitatokaje hapa ofisini na sasa hivi bosi hayupo? Eh? Afadhali angetaka tukamuone, labda tungepata nafasi nyingine na yeye. Baba wa watu alikuwa na roho nzuri sana, alitupenda na kila wakati alikuwa na moyo wa shukrani tulipokwenda kumuona. Hajawahi kuishi kama sisi, lakini alikuwa na furaha na ana moyo kuliko hata watu ambao wanaishi vizuri. Alikuwa na kinyongo wala kisasi. Ni mtu wa kujitolea pindi mtu anapopata tatizo. Hebu angalia kama wewe walivyotaka kukuua. Je, kama sio Babu Machacha leo tusingekuwa tunazungumza hivi. Sharon, mbona sikuelewi? Babu Machacha amekutwa na nini? Mbona unazungumza kama vile Babu Machacha hayupo? Eh? Usitaki kuniambia ninachofikiria ni kweli. Usiniambie hivyo. Unajua nilimchukulia kama mzazi wangu yule mzee. Tafadhali, niambie anaumwa. Tutafute njia ya kwenda kumuuguza. Lakini kisimpate kitu kingine, kwa sababu bado namhitaji. Namhitaji katika maisha yangu. Babu Machacha alikufa.